Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limeanza kuloa mbele ya majeshi ya Israel baada ya kuachia huru mateka wawili ambao lilikuwa likiwaulizia. Mateka hao wamekabidhiwa kwa jeshi la Israel na wamepelekwa katika kituo cha afya. Shirika la Msalaba Mwekundu limethibitisha mateka wawili wameachiwa huru na kundi la Hamas na limewasafirisha nje ya ukanda wa Gaza jana jioni. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imesema imesimamia kuachiwa huru kwa mateka hao na kwamba liko tayari kuendelea kufanya jukumu hilo katika siku za usoni. Katika taarifa yake iliyotolewa hapo kabla ya kundi la Hamas lilisema limewachia huru wafungwa wawili wanawake kwa sababu za kibinadamu. Wanawake wawili wa Israel walioachiwa na kundi hilo wamekabidhiwa kwa jeshi la Israel na wamepelekwa katika kituo cha afya nchini Israel. Kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya waziri mkuu wa Israel, wanawake hao ni Nurit Cooper mwenye umri wa miaka 79 na Yocheved Lifshitz wa umri wa miaka 85. Israel imetaja kuachiliwa huru bila masharti mateka wote wanaoshikiliwa na kundi la Hamas ambalo linaorodheshwa kama kundi la kigaidi na Israel, Umoja wa Ulaya, Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Jeshi la Israel lilisema hapo jana kwamba watu wapatao 222 walitekwa nyara na kupelekwa Gaza, wakiwemo raia wa kigeni. Mwanamke mmoja Muisrael ambaye ni mama wa mateka wawili wanaozuiliwa na Hamas amesema hana taarifa yoyote kuhusu hali za watoto wake. Akizungumza na shirika la habari la DW, Renana Gomeha amesema mawasiliano ya mwisho aliyokuwa nayo na vijana wake kwa njia ya simu ilikuwa muda mfupi tu kabla ya kutekwa nyara na Hamas na kupelekwa Gaza, na hajui waliko au ikiwa ni wangali hai au la. Kwa update zaidi kuhusiana na vita hii, mtazamaji, ni kusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Anna Mbawala.
Dream Hope Training Center ni chuo mahiri katika mafunzo ya vijana na ulezi wa watoto, yani Early Childhood Program. Chuo kinatoa taaluma mahsusi kwa walimu, yani pre-primary, wasio na uzoefu wa walezi wa watoto. Ni kozi fupi za mafunzo ya ziada kwa walimu waliopo makazini. Masomo ya lugha ya Kifaransa na Kiingereza yanafundishwa kwa weledi mkubwa. Chuo kimesajiliwa na ustawi wa jamii ndani ya mfumo wa Montessori. Chuo kipo Kibamba kwa Mangi, kilomita 1 kutoka barabara kuu. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0754404262 au 0715404262 au kupitia www.dhcenter23@gmail.com. Wote mnakaribishwa Dream Hope Training Center.